Kwa hiyo ndo mmeweka kabisa na viti vya kukaa, si ndio?
Shukuru kwa kitu ulichotufanyia, yani ni kizuri mno.
Amina.
Tunamshukuru sana jamani, mmekuja leo hapa mpaka yani mpaka duka tunatamani hata lia lia.
Mpaka dukani. Mnataka kunipa nini? Au mnanipa duka lote niende nalo?
Tungejiandaa hata kitenge tungekupa.
Hadi kitenge tena. Nitakuja siku nyingine kuwasalimia.
Asante.
Endeleeni vizuri na kazi.
Ndio.
Mungu awabariki.
Sawa.
Tuko pamoja sana.
Asante sana.
Haya.
Na sisi tunashukuru kwa ujio wenu.
Amina. Amina. Haya, mbaki salama.
Haya.
Na nimefanya ziara katika wilaya tatu, wilaya ya Same, wilaya ya Moshi na wilaya ya Mwanga. Jambo kubwa ambalo nilikuwa nimeenda kufanya ni kutembea, kuonana na wenzangu wenye ulemavu kwa vikundi, lakini pia kutoa support kwa kuwapatia vifaa saidizi. Kwa hiyo kwa wilaya ya Same tumeweza kutoa vifaa saidizi magongo 60, lakini fimbo nyeupe kwa wasioona 60 na baskeli za miguu mitatu au tunaita tricycle 10. Lakini vile vile wilaya ya Moshi nimetoa pia tricycle 10, white cane 60, lakini pia na magongo ya kutembelea 60. Na kipekee ni washukuru sana wenzetu wa kampuni ya sigara kwa support ambao wametupa ofisi ya Waziri Mkuu mpaka nikaweza kutimiza lengo hilo. Lakini vile vile nimetembelea wilaya ya Mwanga na kujadiliana nao na mkurugenzi, na ninashukuru sana kipekee, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha za kujenga mabweni kwa watu wenye ulemavu. Tutajengewa mabweni 50 na katika wilaya ya Mwanga litajengwa bweni moja na wilaya ya Moshi pia patajengwa bweni moja. Kiasi cha pesa katika kila bweni kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu ni shilingi milioni 80. Kwa mabweni 50 Mheshimiwa Rais ametupatia kiasi cha shilingi bilioni 4. Kwa kweli tunamshukuru, tunampenda, na kote nilikopita watu wenye ulemavu wamenituma nimsalimie Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na wanasema wanampenda sana na wanamshukuru kwa kadri ambavyo anawajali, kuwapenda, kuwasikiliza na kuwaletea huduma karibu yao. Lakini vile vile nilivyowatembelea kwenye vikundi walinipa hamasa kwamba wanaweza kuchukua fedha za ndani ya halmashauri na wanarejesha na baadaye wanapewa mikopo mingine mikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi niwapongeze wenzangu wenye ulemavu nchi nzima na nitumie fursa hii kuendelea kuwahamasisha kukimbilia fursa hii ya kuchukua fedha 2%. Na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameondoa pia masharti kwenye kundi la watu wenye ulemavu. Sasa wanaweza kupewa wakiwa mtu mmoja mmoja, na wakitaka kwa kikundi ni watu wawili. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapongeza sana viongozi wa serikali katika maeneo haya niliyopita, wilaya hizi tatu, kwa kazi kubwa na nzuri wanaofanya ya kuhakikisha wanawajumuisha kikamilifu watu wenye ulemavu, lakini na maeneo mengine kote nchini. Na washukuru na wapongeza sana kwa jinsi tunaendelea kushirikiana kwenye sekta hii ya watu wenye ulemavu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tunamshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri, tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru kwa upendo wake wa kutuinua sisi walemavu na wanawake kwa ujumla. Yaani ni kitu ambacho tunakishukuru sana. Tunaomba kazi iendelee. Yaani nashukuru sana, naona raha kufikiwa na mgeni mkubwa kama huu. Mgeni mkubwa naibu waziri ambaye hatukutegemea hata siku moja anaweza kututembelea nyumbani, na ni kitu ambacho hakijawahi kutokea.
Ninashukuru kwa serikali yetu ya Mama Samia kutukumbuka na sisi huku vijijini, na mimi leo nimepata kitendea kazi zaidi. Kwa hiyo ninashukuru na ninafurahi sana, nasema asanteni sana na sitawaangusha.
Na wabarikiwe.
Na mbarikiwe.
Na
Tutaendelea kufanya kazi kwa moyo mmoja, tukijua kabisa ya kwamba na sisi walemavu kumbe tunatetewa na tumepata haki.
kumbe tunatetewa.
Hapo awali ilikuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu kila mahali unatumia pesa kwa kufika ili uweze kujikimu kimaisha. Lakini kwa sasa hivi nitapata hela ile itafanya jambo lingine, kwa sababu nitakuwa naenda kwa nguvu zangu mwenyewe, yani na baskeli yangu hii niliyopewa. Kwa hiyo biashara itakuwa itaendelea kidogo, kwa sababu nimeshapata usafiri.